Kutokea kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Kumbuka tuko hapa kwa jambo moja tu, saa 12 mnyama Simba anatua hapa. Kumbuka Simba Sports anatokea kule Afrika Kusini ambako jana alikuwepo akicheza mchezo wake wa pili wa nusu fainali na kuweza kuibuka kwenda kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. M15 TV tumefika hapa mapema kabisa kukupa ripoti mapema kabla ya kikosi cha Simba kuwasili hapa na muda huu unatazama mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza mapema kabisa kuja kwa ajili ya kupokea timu yao ya Simba. Kumbuka imefanya jambo kubwa sana ambalo pengine ndio limewapa furaha. Kumbuka imepita miaka mingi kweli kweli Simba Sports Club hajatinga kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho, lakini imewezekana kwa msimu wa 24-25 hapa nchini Tanzania. 2023 walifanya Young Africans, lakini msimu huu wamefanya Simba Sports Club. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Jonas Jones JR ambaye anahakikisha na kuonyesha kila tukio ambalo linaendelea muda huu. Na sasa hivi tuweze kuangalia mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza muda huu kwa ajili ya kuja kuwapokea wachezaji wao, kuja kuwapokea mashujaa wao ambao walipambana hapo jana kuhakikisha kwamba timu yao inakwenda kwenye hatua ya fainali. Karibu mwana Simba, tuzungumze kidogo. Niko hapa na shabiki wa Simba Sports Club akiwa na bendera ya mnyama Simba, amefika mapema kwa ajili ya kupokea timu yake. Kwema?
Kwema mama, ujambo?
Angalia kamera hapa, mtazame.
Asante.
Uko vizuri?
Niko vizuri mama.
Bendera ya Simba inapepea.
Kabisa, kwa nguvu zote mama.
Uko umetokea wapi?
Mimi natokea Keko.
Keko.
Tunawakela Keko Magumbasi, Keko Toroli. Ndio.
Tuambie kitu kuvutia kuja hapo. Umesema sitaki kuiangalia Simba tu, naisikia tu imewasili alafu nikiwa nyumbani. Umesema niende kabisa airport nikawapokee.
Maneno yako ni sadakta kabisa, kwa sababu nimevunja kazi kwa sababu ya kuja kuipokea timu yangu ya Simba, mashujaa wa Tanzania. Nikikwambia mashujaa mwanangu, wewe ni sasa na mwanangu. 1978 tumeingia fainali. Tumekutana na timu moja ya Misri, El Kubla ya Misri. Haikuishia hapo. Mwaka 1993 tumeingia fainali kombe la Kafu ambao ni kombe la washindi. Haikuishia hapo. Mwaka 2003 tumeitoa Zamalek ya Misri ambayo ilikuwa klabu bingwa Afrika. Umeelewa? Haikuishia hapo. Mwaka 2003 mashujaa wetu 2003 Zamalek tumeitoa. Umeelewa? Mwaka 93 tumeingia fainali kombe la Kafu ambao ndio kombe la washindi, na safari hii 2005 vijana wamefanya kazi kubwa sana mamangu. Wamefanya kazi kubwa sana kiasi ambacho wametupa sisi hamasa. Leo hii tunakutana hapa wana Simba kuja kuwapokea wao, kwa sababu wametupa faraja Simba Tanzania nzima. Leo hii tunafurahia kwamba tumekuja kuwapokea, lakini ligi ya Tanzania wanazidi kuikuza zaidi. Na mama, mimi nakwambia ukweli, hakuna mwingine wa kukuza ligi hii zaidi ya Simba.
Hakuna.
Hakuna mama, tusiongopeane, hakuna. Lakini ukweli utabaki pale pale, hata kama utakuwa na uongo na nini, lakini ukweli utabaki pale pale.
Kama ulivyosema historia yako ni miaka mingi, ni takriban 32 Simba hajaingia tena fainali baada ya 93 kuingia. Pengine una lipi la kuambia wachezaji ambao wamehakikisha kwamba wanapambana kwa kipindi hiki ambacho hata nyinyi hamkutarajia kwamba timu itakwenda kwenye hatua ya fainali, lakini imewezekana kwa timu ambayo mlikuwa mnasema mnaijenga, lakini ndio hiyo hiyo imewafikisha fainali.
Kwa kweli naweza kusema kitu kimoja kwa wachezaji. Kwanza tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa vita hii ambao wamepita kuingia fainali, lakini kocha akae nao wachezaji, kwa sababu timu tunakutana nao Berkane wako vizuri zaidi, ila kocha akae nao, aongee nao, wacheze kitimu, wacheze kitimu, umeelewa? Awaambie kwamba unapopata nafasi wewe mpe mwenzio kama yuko kwenye nafasi nzuri aweze kufunga, usiibane nafasi. Japo Chacha tumemsema, lakini ndio huyo aliyotufikisha fainali.
Aliwafikisha fainali, goli lake limeweza kudumu kwa dakika 180.
Kabisa kabisa, goli za dhahabu lile goli la dhahabu, umeelewa? Lakini hatuishii hapo, tunajua sasa hivi tuna vita vikubwa. Tunaanzia vita vikubwa kwa sababu tutakutana na Berkane kule, tushinde au tutoke draw Morocco hiyo, umeelewa?
Viko wapi sasa? Morocco. Ukiangalia ni kugumu.
Ni kugumu sana, lakini Morocco pamoja na kwamba tunakutana na Berkane, Berkane sisi ametufunga kwake, tumefunga nyumbani hapa kwa Mkapa.
Kwa kila mtu anatamba kwake.
Naomba kila mtu anatamba kwake, ila naomba kwa Mwenyezi Mungu akijalia uwanja uwe katika mazingira mazuri ili tuweze kuchezea nyumbani hapa.
Benjamin Mkapa unazungumza.
Benjamin Mkapa, naongea hivyo.
Lakini unaiona nafasi ya Simba kutoa hili kombe licha ya kwamba mnaenda kukutana na mpinzani mgumu?
Benjamin Mkapa. Mimi nafasi naiona. Nafasi naiona kwa sababu kwa kikosi changu ninachokiamini sina shaka nacho. Sina shaka nacho hata kidogo. Mfano mama, Siongee vibaya, wote ni wachezaji, hata golikipa hapa wa zamani, umeelewa? Yuko vizuri. Lakini kwa golikipa huyu tuliokuwa naye, mama yuko vizuri zaidi. Yuko vizuri zaidi.
Vizuri.
Hata wewe mwenyewe mama ni shahidi, michomo jana kama minne ametoa.
Yeah. Mmeshikilia roho.
Tumeshika kweli. Mama alikuwa na pressure kama yote.
Maombi kama yote.
Sio Mkristo, sio Muislamu, sio nani.
Piga dua.
Tulikuwa tunaomba dua. Mimi ni Muislamu, jana nilikuwa naomba dua. Nilikuwa naomba dua saa ngapi? Saa 7, nilikuwa naomba dua saa 10. Timu yangu iweze kushinda. Na nashukuru alhamdulillah, tumeshinda ndo tumevuka hapo.
Hongereni sana.
Asante sana mama. Kazi njema mamangu, nashukuru.
Shukrani sana.